8 mwezi wa Agosti, siku za kuhesabu tu kabla ya kidumbwedumbwe cha dimba la CHAN kutamatika, dimba ambalo linaandaliwa kwa pamoja na Kenya, Uganda na Tanzania, dimba ambalo liliwatamausha haswa mashabiki wa ukanda huu wa Afrika Mashariki, haswa baada ya wenyeji kubanduliwa katika hatua ya robo fainali katika michuano hiyo ambayo inaendelea sasa. Macho ni Tanzania na Uganda haswa kutokana na Kenya kutokuwa na mchuano wowote. Kenya inasubiri kuandaa fainali za kidumbwedumbwe hicho siku ya Jumamosi katika uga wa Moi Sports Center Kasarani, lakini zimesalia timu ambazo zimefuzu katika mkombo ule wa nusu fainali. Kwa hivyo hujambo na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Sipo peke yangu na mwanahabari mwenzangu Caleb Kibet ambaye atatusaidia kutoa taka kuhusiana na dimba la CHAN kwa kidosho tu kwa ufupi, alafu pia azungumze mawili matatu kuhusiana na ligi za hadhi, ligi kuu ya Uingereza ambayo pia ipo kwenye DStv also. Caleb, nikikosea ipo
Kabisa. Ipo DStv 223, 225, 227 chan. Upo vizuri bana.
au sio? Tutazungumza pia kuhusiana na ligi ya Uhispania, La Liga ambayo naiona ipo pia kwenye DStv.
Kweli lazima ipo kabisa. La Liga iliyoitwa La Liga, ligi ya La Liga ipo, ligi kuu Uingereza, vile vile Serie A Italia.
Na iko Serie A, ligi ya Italia, au sio? Haya, mitandaoni na kuza kauli fungamana na mchuano wa leo usiku wa ligi kuu ya Uingereza, manake Newcastle United wapo nyumbani dhidi ya Liverpool, lakini najua gumzo kubwa litakuwa ni mshambulizi wa Newcastle United Alexander Isak ambaye anataka kugura, anataka kujiunga na Liverpool, lakini Newcastle United wamemkatalia kabisa. Kwa nini? Sababu moja tu, wangemkubali ahame mapema angecheza dhidi yao, manake yeye anataka kuchezea timu ya Liverpool. Kwa hivyo wamemshikilia kabisa, so hung'atuki hubanduki. Lakini najua baada ya mchuano huu bila shaka itakuwa rahisi sana kwa Alexander Isak kugura kutoka Newcastle hadi Liverpool. Ndio mchuano ambao umesubiriwa kwa hamu na hamumu leo usiku. Nafikiri mida ya saa ngapi?
Saa 4 usiku.
Saa 4 usiku eh? Mtakuwa nao ama?
Lazima tutangaze. Unajua huu ni mtanange ambao unakutanisha mabingwa watetezi Liverpool.
Liverpool naam.
Alafu vile vile hawa wanatishia sana kwa sababu wajua kikubwa zaidi ambacho kinawatenganisha, wanakutana ndio, lakini kitu ambacho kinawatenganisha ni swala la mchezaji striker wa timu ya Newcastle United na timu ya Uswidi ambaye ni Alexander Isak.
Alexander Isak naam, bila shaka.
Kwa hivyo ni mechi ambayo lazima mtanange upeperushe moja kwa moja.
Bila shaka. Naam, tupate kama ada basi tupate kimbwanga cha siku.